Spika wa Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, ambaye pia ni mwenyekiti wa kundi la Afrika katika Umoja wa Mabunge Duniani, ametangaza nia kugombea kiti cha urais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Akizungumzia jambo hilo jijini Dar es Salaam, mbunge wa Singida Mashariki ambaye pia ni mwakilishi kutokea Bunge la Tanzania katika umoja huo, Elibariki Kingu, amesema safari hii ni zamu ya Afrika. Urais huo wa Bunge la Dunia inakuwa ni mzunguko, kila bara linapewa nafasi ya kuongoza kwa miaka mitatu.
Fupi sana, Dr. Tulia Ackson ameonyesha nia ya kugombea kiti cha spika wa Bunge la Dunia IPU Presidency. Na safari hii kwa kifupi sana, safari hii ni zamu ya Afrika. Urais huu wa Bunge la Dunia waga unakuwa rotation, kwa maana ya kwamba kila bara linapewa nafasi ya kutoa mtu anayeongoza kwa kipindi cha miaka mitatu. Hivi sasa hivi tunapozungumza, rais aliyeko madarakani anatokea Ureno na muda wake unaelekea kuisha. Muda wake unaelekea kuisha. Kwa hivyo ni zamu ya Afrika sasa. Kwa Afrika, kwa kweli sisi kama nchi, na mmeona Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje yuko hapa, kiongozi wetu, na mmeona diplomasia kubwa sana aliyoifanya hapa ya kuweza kualika karibia mabalozi wote wamekuja hapa. Nchi imetoa baraka kwa Dr. Tulia kugombea nafasi ya urais wa Bunge la Dunia. Nafasi hii ni muhimu sana kwa nchi. Nafasi hii ni muhimu kwa nchi kwa maana ya kwamba rais wa Bunge la Dunia anakuwa ana forum kubwa sana katika taasisi zile za kidunia kwa maana ya UN na mashirika mbalimbali ya kidunia. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tukiweka hii ajenda mbele kwa maslahi ya nchi, tukamsaidia Dr. Tulia Ackson akaweza kushinda nafasi hii, kwanza tutakuwa tumelitangaza taifa letu, lakini pia tutakuwa tumeendelea kuinua diplomasia ambayo Mheshimiwa Waziri pamoja na rais wetu wamekuwa wakiitangaza, lakini pia tutakuwa tumetoa forum ya kuonyesha kwamba Tanzania tunaendelea kuthamini vision ya dunia ya kumpa mwanamke nafasi katika uongozi, kwa maana kwa miaka mingi wanawake wamekuwa marginalized katika mambo mazima ya uongozi. Kwa hiyo kwa vision tunayoiona na juhudi zinazofanywa na serikali, nina imani kabisa ya kwamba kama waandishi wa habari mtapaza sauti kuandika mema yaliyofanywa na Dr. Tulia Ackson, tunaweza kabisa kama nchi kwenda kuishangaza dunia kule Rwanda mwezi wa 10 na kurudi na kiti cha urais wa Bunge la Dunia ambao utakuwa kwa miaka mitatu. Na nataka tu niwaambieni ndugu zangu wa Tanzania, tumefanya kazi na Dr. Tulia Ackson kwa sisi ambao tuko bungeni, ni kiongozi msikivu, ni kiongozi mwenye vision kubwa, ni kiongozi mwenye uwezo mkubwa. Kwa muda mfupi amekuwa rais wa Geo Africa Group ya katika Bunge la Dunia. Karibia mataifa yote ya Afrika wameonyesha ku appreciate sana utofauti wa uongozi wake, kuanzia mipango katika vikao, namna anavyoongoza vikao, na hata tunapokuwa kwenye Bunge la Dunia tunaona heshima tunayopata kama nchi kama Tanzania. Tukimaliza vikao tunaona spika wa Canada atakuja anataka kukutana naye, tunaona spika wa Uingereza anakuja anataka kukutana naye. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba kabisa kama tukiungana waandishi habari, mna role kubwa sana ya kumsaidia Dr. Tulia Ackson kufikisha ndoto hizi, aweze kushinda hiyo nafasi kwa maslahi ya taifa letu, lakini pia itakwenda kuendelea kututangaza zaidi wa Tanzania kwa sababu nafasi ile ni kubwa sana kuliko tunavyofikiria. Asanteni sana waandishi.